Lakini wananchi wakitoka maandamano kama hii motion yenye iko kwa tabled on parliament, kama italeta shida, President Ruto atatoka aseme mimi si kusema mpeleke hiyo motion kwa parliament. President William Samoei Ruto, nataka kukuambia ya kwamba siku za muongo ni fupi. Unatesa saa hizi naibu wako, ingawaje Rigathi Gachagua pia si mtu mzuri, lakini hata kama hiyo motion itapita aende nyumbani. Mimi naomba wana Kenya, President William Samoei Ruto, kama Gachagua ataenda pia yeye na afate, waende nyumbani wote, kwa sababu President William Samoei Ruto has failed us with lies. Ametudanganya kwa vitu vingi sana, hakuna kitu ambacho ametimiza. Ukiangalia barabara ni shida, mama mboga wanalia, wanateseka. Vile alipita akatumia jina ya mama mboga, saizi amedanganya mama mboga atawaletea kisu ya stima. Mama mboga analia, alikuwa ameahidi mama mboga ndio ataunda serikali. Saizi serikali inaundwa na watu wakubwa wakubwa. Gen Z wakaenda maandamano, akasema ya kwamba Gen Z watakuwa kwa hiyo serikali. Hakuna Gen Z hata mmoja. Kina Hassan Joho, Mbadi, kina Raila ndio wameunda hiyo serikali. Nataka kuambia President William Samoei Ruto, njia ya muongo ni fupi. Kwa Rigathi Gachagua, Jaramogi Oginga Odinga aliteseka sana. Nikiweka kwa vinukuu, president wa kwanza wa taifa hili la Kenya aliambia Jaramogi Oginga Odinga, kama si urafiki wangu mimi ningekusiaga siaga kama unga. Jaramogi Oginga Odinga alipata shida. Daniel Toroitich arap Moi alikuwa naibu wa rais wa Kenya, alipata shida. Hata wakati ambao walisema kina Charles Njonjo hawakutaka Moi akuwe rais kwa sababu vile Kenyatta alikufa. Mwai Kibaki amepata shida. Wamalwa kijana akauliwa kwa hiyo kiti ya udeputy. Nataka kuambia naibu wa rais Rigathi Gachagua, hiyo kiti si ya mchezo, hiyo kiti ni moto, na wakati wowote mtu unaweza poteza maisha yako. Nikimalizia, nataka kuomba Wakenya kwamba hata mkipigania mtu kama Rigathi Gachagua, shida zenye tunapata bado ni hizo hizo tu. Ni afadhali tupigane the whole government waende nyumbani, Ruto aende nyumbani, cabinet yote iende nyumbani, kina Kithure Kindiki. These people are not helping us, they are the one that making us to suffer. Ni lazima tuangalie, tukae chini, tuone vile tutabadilisha hii mambo, tuone vile tutamaliza hizi shida zenye zinatukumba hapa Kenya mara moja. Kina watu wenye non-performing leaders wote lazima waende nyumbani 2027. Mtu asitudanganye aseme ya kwamba mimi ndiyo mimi. Nikimalizia, mimi ndiye mwanamuziki bora hapa Kenya. Nimefanya vibao zangu ziko pale YouTube. Mashabiki zangu naomba muingie pale. Mtu kama Oga Obinna anafanya vizuri sana, anasaidia watu kama kina Demu wa Facebook. Na achana na hiyo mambo ya muziki, wewe endelea tu kusupport watu kama kina Demu wa Facebook.
Pass mic, pass mic.